اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin qayyumi samawati wal ardhin mudabbiril khalaiqi ajma'in ba'ithir rusuli salawatuhu wa salamuhu alayhim ilal mukallafin lihidayatihim wa bayani shara'i'id din bidalaili alqat'iyyati wa wadihati albarahin. Ahmaduhu ala jami'i ni'amihi wa as'aluhu almazida. Afdalul makhluqin المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين وبالسنن المستنيرة للمسترشدين المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصalihin. Amma ba'du, ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Qala Allah ta'ala: faama man tagha wa athara alhayata ad-dunya faama man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani mafanikio yetu hapa katika mgongo wa ardhi na katika tumbo la kaburi na kesho akhira yapo katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, nitumie fursa hii kuwakumbusha kwamba tumeingia mwaka mpya, mwaka 1445 Hijiria. Kama ni hivyo, tupokee huu mwaka kwa kitu kinachoitwa mahaba. Tupokee mwaka mpya kwa kupendana. Kama ni hivyo basi, nukta anwani ya hutuba yetu tumeiteua kwa maksudi kuita jina la fa'alaika bilmahabba, jilazimishe kupendana. Ndugu zangu katika imani, tumeiteua maudhui hii kwa maksudi baada ya kuona mmomonyoko mkubwa unapatikana kitaifa, kimataifa, msikiti hadi msikiti, taasisi mpaka taasisi, kampuni na kampuni, mpaka familia hadi familia, kabila na kabila. Mimomonyoko hiyo yote inapatikana kwa kukosekana kitu kinachoitwa mahaba, mapenzi. Kama ni hivyo, fa alaika bil mahabba, jilazimishe mapenzi. Na watu waliopita, watu wema, salafu saleh, wameagawa mahaba ala thalathati aqsam. Mapenzi wameyagawa katika vigawanyo vitatu. Hayo ndiyo mahaba sahihi, Maana unaweza ukahisi namna unavyoipenda gari yako ni mahaba sahihi, nyumba yako unaweza ukahisi kadhalika ni mahaba sahihi, kadhalika mkeo unaweza ukahisi ndio mahaba sahihi. Hatuyatoi moja kwa moja, lakini yapo mahaba yanayokusudiwa. Hayo mahaba yanayokusudiwa wanazuoni wameagawa vigawanyo vitatu. Mahaba ya kwanza kabisa, mahabbatul mu'minina fillah, kupendana waumini kwa waumini kwa ajili ya Mungu. Kupendana waumini kwa waumini kwa ajili ya Mungu. Na hili Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hili limejengwa na nguzo mbili. Huku kupendana waumini kwa waumini limejengwa kwa nguzo mbili. Kwanza, ili uisabike unampenda muumini mwenzako, umfanyie moja katika mawili au yote. Kwanza, kaful adha anhum, kujiziwia na maudhi na hao waumini. Usipende kuwakera waumini wenzako mpaka binadamu wenzako, sawasawa kwa vitendo vyako, sawasawa kwa maneno yako. Na hili Mtume sallallahu alayhi wasallam amelithibitisha kutoka hadithi iliyotoka kwa Abdullah ibn Amri ibn al-As. Huyu ni sahabiyun jalilu, amekufa Maka akiwa na umri wa miaka 72, lakini amesilimu pia kabla ya baba yake. Tofauti kubwa iliyopatikana yeye na baba yake kiumri miaka 12, mtoto na baba wamepishana umri wa miaka 12. Lakini pia huyu alikuwa ghazira ya ilmi, mwenye elimu nyingi, mujtahidan fil ibada, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Lakini kubwa zaidi alikuwa akthara hadithan min Abi Huraira, alikuwa na hadithi nyingi kuliko ni Abu Huraira. Sasa miongoni mwa hadithi zake alizozitoa kutoka kwa Mtume, anasema amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu sahihi ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wengineo min lisanihi, kutokana na ulimi wake, wa yadihi, na ulimi na mkono wake, kwa maana kutowafanyia maudhi. Tumesema kwamba mahabbatul mu'minina fillah yamegawanyika nguzo mbili. Kwanza, kaful adha anhum, kujiziwia maudhi na hao, ujiziwilie maudhi, kutoa udhi waumini. Na ili upate pepo lazima ufanye hivyo. Ili upate pepo lazima uwe hivyo, sio waumini kwa waumini tu, bali mpaka binadamu kwa binadamu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisikika, alimuuliza mmoja katika masahaba, aturidu an tadkhula aljanna, atuhibbu an tadkhula aljanna, unapenda kuingia peponi? Ili swali kana kwamba una njaa alafu unaulizwa, je, nikuletee chakula? Nafikiri hapo hautoichezea hiyo fursa. Kwa hiyo huyu akaulizwa, unapenda kuingia peponi? Yule jamaa akasema naam, napenda kuingia peponi. Ala, Mtume akasema kama unapenda kuingia peponi, fa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kile ambacho unachokipenda katika nafsi yako. Unapenda uudhiwe, unapenda utukanwe, unapenda uwe maisha yako duni, unapenda kadha wa kadha. Kama haupendi, fa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Ndugu zangu katika imani, fa alaika bil mahabba, jilazimishe mahabba.
Kuna madhara makubwa kwa wale ambao wanaudhi, wanaleta maudhi, wanaudhiana wao kwa wao. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya suratu Al-Ahzabi aya ya 54, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan 'azima faqad ihtamalu ithman. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati, wale ambao wanawaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike, faqad ihtamalu buhtanan, hawa watakuwa wamejibebesha uzushi, tena wa ithman adhima, na madhambi yaliyokuwa makubwa. Aya hii alivyoisoma Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, akamwendea Kaabu, Ubay ibn Ka'b, akasema ya Kaabu, ewe Kaabu, wewe, nimeisoma ya usiku wa jana, nimeisoma aya inayosema wale ambao wanaowaudhi Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike watakuwa wana makosa makubwa na madhambi. Kama ni hivyo, mimi hiyo ndiyo kazi yangu, kuwaudhi watu. Mimi ninawapiga watu, Umar anasema, mimi ninawakemea watu, nitakuwaje mimi? Ubay ibn Ka'b akasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini wewe, lasta minhum, wewe Umar, wewe sio katika wanaowakera Waislamu. Kwa sababu gani? Innama anta muallimun, wewe ni mwalimu wa mukawimu, na wewe ni mwenye kunyoosha. Hayo matendo yako ya kuwapiga na kuwakemea watu sio katika kero, bali unawataka watu wawe katika mstari, wanyooke zaidi ya square. Ndugu zangu katika imani, tupokee mwaka mpya kwa kujilazimisha na mahaba, na mahaba ya kwanza yanapatikanika sisi kwa sisi. Leo la ajabu, msikiti, ndani ya msikiti wapo watu hawasalimiani, wapo watu ndani ya nyumba moja hawasalimiani, hawasaidiani. Lakini kadhalika wapo watu wapo ndani ya taasisi moja wanachukiana. Ndugu yangu katika imani, fa alaika bil mahabba. Qala Allah ta'ala, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman 'azima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ikhwani fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah. Qala Allah ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah kwa mara ya pili na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani mafanikio duniani yanapatikana katika kumcha yeye. Ndugu yangu katika imani, ama hutuba ya pili itakuwa ndani ya mwendelezo wa hutuba ya kwanza, fa alaika bil mahabba, jilazimishe mapenzi. Na mapenzi watu wema wameyagawa vigawanyo vitatu: mahabbatul mu'minina fillah kama tulivyosema, lakini kuna mahabbatu rasulillah, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mapenzi sahihi. Hapa uwanja mkubwa sana, tukisema tuchambue tutakesha, kwa sababu wapo watu wanahisi kuvaa majoho bururu bururu, Kuvaa kanzu fupi, kufuga ndevu ndio upendaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hapana, sio hayo peke yake. Huu ni uwanja mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hata yakuna hawahu tabaan lima jitu bih, au mkamilifu wa imani mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake yawe yenye kufuata kile ambacho nilichokileta mimi. Sio kufuga ndevu peke yake, tena unafuga hautunzi, sio kanzu bululubululu. Ndugu zangu katika imani, tumpende Mtume. Hii mada kubwa, lakini ukiacha hii kigawanyo cha pili, kigawanyo cha tatu tupige kambi kidogo, ni mahabbatullah. Mahabbatullah. Mahaba ya pili, ya tatu ni kumpenda Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tunafeli. Ndugu zangu, tunafeli katika kumpenda Allah. Allah hatumpendi. Tunasema tu tunampenda Mungu, tunampenda Mungu. Nini unafanya? Alama kubwa ya kumpenda Mungu, taatuhu, kumtii. Kwanza kumtii Allah tabaraka wa taala. Wewe ndio utakuwa sahihi unampenda Allah tabaraka wa taala. La pili, wabtighau mardhatihi, kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kuna mambo mengi yanaashiria unahitajika wewe msaada wako unahitajika, maoni yako inahitajika, mali zako katika kutafuta radhi, mpaka upewe aya za Maka, aya za Madina ndio ufanye. Ndugu zangu katika imani, tumpende Allah tabaraka wa taala. Lakini la tatu, wa alla yafalu ma yujibu sukhtahu wa iqaba, ili umpende Mungu, ili umpende Mungu usifanye kile ambacho kinachowajibisha kumkasirisha Allah, lakini kadhalika kinachowajibisha adhabu za Allah. Leo ndugu zangu, dunia inafeli, dunia inahamasisha ushoga, dunia inahamasisha ndoa ya jinsia moja, alafu unadai kwamba unampenda Mungu. Wewe upo unashuhudia hilo, nini unafanya? Ndugu zangu katika imani, tumpendeni Allah ili Allah atupende. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitokea watu waliritadi, lakini hawa walikuwa wapo ndani ya vigawanyo viwili. Wapo watu waliritadi wakasema kwamba wakauacha Uislamu kabisa, hawana habari nao. Lakini wapo watu waliritadi wakasema sisi tutayaacha baadhi ya mambo, kusali tutasali, kufunga tutafunga, lakini habari za kutoa tutamwachia mwenyewe Muhammad na ndugu zake. Hatuwezi tukafanya hivyo, hatuwezi tukatoa zaka. Allah tabaraka wa taala akasema ndani ya Suratul Maida aya ya 54, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kama kweli mumeamini, man yartadda minkum an dini, yoyote atakayekengeuka kuiacha dini yake, fasawfa yati Allahu biqaumin, Mwenyezi Mungu ataleta watu, sifa yao watu hao, yuhibbuhum, Mungu anawapenda, Mungu anawapenda, wayuhibbunahu, na wao wanampenda, wanapendana kwa ufupi. Na alama ya wewe kumpenda Mungu kumtii, kama tulivyosema. Kufanyeje? Kumtii, sio kudai kwa maneno, sio kumfunga mwezi wa kitaifa na kufungua wa kimataifa. Kumtii uonekane katika yote ambayo yanayomridhisha Allah. Sifa ya watu hawa, adhillatin ala almu'minin, wenye kuhurumiana wao kwa wao, wenye kupendana. Hapa unaweza ukasema aizzatin ala almu'minin, kwa kuifanya hili tamko aiza ni nati ya ile kaumi, au unaweza ukaifanya mansubu aizatan ala almu'minin, kwa kuijalia kwamba hii ni hali ya kuwa ni wenye kupendana wao kwa wao, wenye kuhurumiana. Sifa ya pili, ya tatu, yujahiduna fi sabilillah, ili uonekane kwamba unampenda Mungu kidhati, unapambana kwa ajili ya Mungu, unapambana Kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya gari yako, sio kwa ajili ya maisha yako ya kidunia. Yujahiduna fi sabilillah. Sifa nyingine, wala yakhafuna laumata laimi. Sifa ya watu hawa wenye kumpenda Mungu, hawaogopi lawama ya wenye kulaumu. Watu wanahamasishana ushoga huko hapa, hapa hatutaki ushoga wala ndoa ya jinsia moja. Wakiziwia misaada umoja wa kimataifa, potelea kwa mbali. Wala yakhafuna laumata laimin, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Akaendelea, dhalika fadlullahi yu'tihi man yashau wallahu wasiun alim. Mwenyezi Mungu ana vipawa sana, ana ihsani, tena mtambuzi kufahamu maslahi ya waumini. Aongei porojo Mwenyezi Mungu, aamrishi katika mambo ambayo hayana maslahi kitaifa wala kimataifa wala kwako. Kila amri inakuwa ni sahihi. Ndugu zangu katika imani, tumpende Allah tabaraka wa taala ili naye atupende. Kuna faida nyingi za kumpenda Allah. Nikukumbushe kidogo, pamoja kwamba muda umeenda. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, lakini pia hii itakuwa ni zawadi yako ili upendwe na Mungu ukiifanyia kazi. Mtume anasema, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi, hajajikurubisha mja wangu kwa kitu chochote ambacho mimi ninakipenda zaidi kuliko kile ambacho nilichomfaradhishia. Yani ili uonekanwe unapendwa na Mungu, ili upendwe na Mungu, teketeza wakati wako, maliza vyako kwa ajili ya kumridhisha Mungu. Wama taqarraba wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibba, hachukua mja wangu anajikurubisha kwangu kwa sunna mbalimbali, sadaka mbalimbali, tatawuati mbalimbali, hata uhibba, mpaka nimpende Allah. Yani ili uwe upendwe na Mungu, uwe karibu na Mungu katika kila unachokisikia. Yani uwe kama mfano wa sponji. Sponji kila chenye ubichi ubichi kinanyonya, na wewe kila ukisikia zuri unalifanya na kulibeba. Fa idha ahbabtuhu, sikiliza, fa idha ahbabtuhu, utakapompenda, nitakapompenda, Mungu anasema nitakapompenda huyo mtu, kuntu samau, mimi ninakuwa ndio sikio lake. Yani wewe unakuwa sikio la Mungu, alladhi yasmau bihi, ambalo anasikia kwalo. Allahu akbar. Wewe unakuwa ni sikio la Mungu kwa sababu ya kupendwa na Mungu. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na wewe na mimi ninakuwa ndio jicho lake ambalo huona kwa jicho hilo. Allah Allah. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mimi ninakuwa ndio mkono wake ambao anashambulia kwa mkono huo. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mimi ninakuwa ndio mguu wake ambao ninatembea kwayo kwa mguu huo. Mwisho wa insalani la utiyannahu. Allah Allah. Haya ni faida ya kuwa karibu na Allah, faida ya kumpenda Allah. Wa insalani, akiniomba mimi, la utiyannahu, ninampa. Hamna sababu ya kumtafuta mfadhili nani wala nani. Lakini wala inistaadhani, akitaka kujilinda kwangu, la uidhannahu, ninampa hifadhi, ninamlinda. Hamna sababu ya kuweka andazi kwenye viuno. Watu wana maandazi elizi hiyo, ila sio sisi, sio sisi. Ndio maana ninasema kwa sauti kubwa, hao waliofanya hivyo waache. Dawa kubwa ni kuwa kipenzi cha Allah tabaraka wa taala, yote yatakuwa mepesi. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atulinde, atufanyie wepesi, tuwe katika wenye kumpenda Allah tabaraka wa taala.
Wallahu tabaraka wa taala. Inna Allah wa fattaqullaha ibadallah wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati alayhi umuma bi salati wa salami alayhi umuma liqawlihi ta'ala wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi warda Allahumma an awwal khalifati rasulillah wa rafiqihi fil ghar amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Thumma as-salamu min al-malik as-salam ila mudhhir al-islam al-faruq amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab. Thumma as-salamu min al-malik al-mannan ila amir al-aman jami' al-Quran amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan. Thumma as-salamu min al-malik al-ali ila amir al-wali zawji Fatimata az-Zahra hamil liwa'i al-hamdi qali bab al-Khaybari asad qali bab al-Khaybari sahib al-'adl al-qawi asad Allah al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله على التمام والكمال. وأقم الصلاة.